Ni picha mbaya na image mbaya na historia mbaya katika utawala wako, kuonyesha doa la kwamba katika utawala wa awamu fulani watu waliuana, waliandamana, ndio palitokea shida, kwamba kutakuwa na msiba mkubwa. Rais aliyekuwa mzalendo, rais aliyependwa na Watanzania kwa kiwango kikubwa, rais aliyekemea rushwa, rais aliyeweka uzalendo mbele, rais ambaye japokuwa ni mwanadamu inawezekana alikuwa na mapungufu, lakini rais ambaye alisimamia vitu vingi sana na kubadilisha mtazamo wa maofisi mbalimbali ya umma na nidhamu kazini, na aliamini katika Mungu na kufanya kazi. Lakini Mungu aliponena nami, niliojiana naye mambo mengi sana. Kaambia Mungu, wewe uliyeniita kuwa mtumishi wako, linawezekanaje jambo hili katika mtu huyu na ile assignment uliyempa ya kuongoza kama ambavyo katiba inazungumza na mambo mengi ya taifa letu kwamba kila mtawala ataongoza awamu mbili. Kwa nini yeye awamu moja na awamu ya pili kwa sehemu? Na kwa nini sasa unaruhusu twende katika uchaguzi ambao unatumia gharama kubwa sana za kampeni, muda, nguvu na kila kitu, lakini tension nyingi, na wewe unajua kabisa baada ya uchaguzi na baada ya uapisho umesema tu ni miezi mitano peke yake, na mwezi wa tano, yani miezi mitano tangu ameingia au ametawala, ameingia madarakani, utamchukua. Tuna haja gani? Kwa nini usizuie au usifanye namna yoyote kwamba gharama zisitokee, uchaguzi usifanyike, na ikiwezekana labda lifanyike jambo hilo kabla, ili gharama zisiwe kubwa. Jambo moja ambalo nililisikia masikioni mwangu kupitia Roho Mtakatifu, sauti ya Mungu iliyosema nami, nisikia tu, mwanangu, wewe ni mtumishi wangu ambaye nimesema katika wewe nitalitukuza jina langu, lakini yaliyofichwa ni ya kwangu, yaliyofunuliwa ndio ya wanadamu, na wewe umefunuliwa kwa sehemu. Kwa hiyo hilo ni siri kubwa ambayo ninajua mimi, lakini sema na watu wako, waambie waombe, wanisii. Na akasema nami kwamba hukusikia habari ya mfalme Hezekia ambaye alitembea na mimi, alifanya mambo mengi mazuri, akafanya kila aina ya uzuri, lakini aliporuhusu mlango wa washauri wabaya na kuacha yale matendo mema aliyoyatenda na kuanza kugeukia vitu vingine na miungu mingine, nilimwambia nabii Isaya kwamba mwambie atengeneze mambo ya nyumba yake, maana atakufa hakika. Lakini Hezekia alipopata ujumbe ule, aligeukia ukutani akamsihi Mungu na kumkumbusha yale matendo mema ambayo alisema au aliyafanya katika wakati wake wa utawala wake. Na Mungu akasikia, akawa convinced, akashawishika. Akamtuma tena nabii Isaya akamwambia, mwambie Hezekia kwamba nimesikia kilio chake na nimempa miaka 15 ataishi. Kwa wewe haya unayohojiana nami, ninasihi kwamba zungumza na watu waombe wanisihi na kunikumbusha wema wa mtu huyo na matendo mema, nami nitasikia kutoka mbinguni. Ndipo Mungu akaruhusu 2020, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8, nikazungumza. Mwezi wa 10 nikaja mlimani kama hivi nilivyo hapa, mwezi wa 10 nikamsihi sana Mungu kwa machozi. Mwezi wa 11, mwezi wa 12 kwenye mkesha wa kuingia mwezi wa kwanza 2021, Mungu akaniambia ingia kwenye maombi ya siku 40, na nikanena kwenye mkesha ule.
Na baada ya maombi ya siku 40, tarehe 21 mwezi wa pili, Mungu akaruhusu nikanena kwamba ninaona bendera ikishuka nusu mlingoti. Ninaona Ikulu, atapigwa mchungaji na kondoo watatawanyika. Na baada ya hapo hali ya nchi itakuwa sintofahamu, pataingia vurugu, mtafaruku, mambo mengi mabaya yatatokea, nchi itatikisika, Tanzania itakuwa, kila mmoja atakuwa anaongea cha kwake, lakini nchi itatoka katika kuongozwa kwa sababu ya ile hofu ya makundi itaingia. Nikaona bendera ya Tanzania ikiwa imeshikwa na kundi, sio mtu mmoja, na watu wakilia, watu wakikimbia, watu wakishambulia na wakichanachana, na vurugu kubwa, virus, vurugu kubwa ikitokea. Lakini nilipotazama nikaona kundi ndo limeishika ile bendera badala ya mtu mmoja kama mtawala. Nikamwambia, kwa hiyo itakapotokea hivyo, nchi itaingia kwenye shida kubwa ya bendera kushikiliwa na kundi, sio mtu kama rais. Nikamwambia, kwa hiyo tuombe, kwa sababu atapigwa mchungaji na kondoo watatawanyika. Watu watakuwa wanakimbia kimbia, wanatawanyika, wanakimbia huku na kule, hapatakuwa na utulivu. Kila mmoja atakuwa anazungumza. Baada ya kuzungumza hayo, tarehe 21 yalipita kama majuma matatu, likatokea lile lililotokea. Najaribu kukupa reference kama Biblia yenyewe imewekwa kwa ajili ya reference, kwamba kujua mtu anayekuja kuzungumza hapa na wewe ni mtu ambaye ana historia gani. Nilikuwa najaribu kukupa brief, ndugu yangu Mtanzania unayenisikiliza, viongozi hasa sisi tulioko katika kuwania viti mbalimbali kuanzia ngazi ya urais, wabunge na madiwani wa vyama tofauti. Nilikuwa najaribu kukupitisha, nimesema nitaongea mambo mengi, nisikilize tu mpaka mwisho. Lakini lengo ni nini? Lengo ni kwamba tusiruhusu damu ya Mtanzania yeyote kumwagika katika hizo tarehe ambazo watu wanapanga kufanya hiyo mambo. Tusiruhusu, na wenye kuzuia damu ni sisi tunaogombea wa ngazi zote, wa vyama vyote. Yuko ndo nitakakomalizia. Tusiruhusu, narudia tena, tusiruhusu virus, tusiruhusu machafuko, tusiruhusu tunu ya amani tuliyopewa kama Watanzania ambao mataifa mengine yanaitamani. Ndugu zangu wa Tanzania, hatuna taifa lingine, tuna nchi hii tu na hakuna utumwa. Mimi Mungu amenipa neema ya kuhubiri mataifa mbalimbali sana, mataifa kadha wa kadha, mataifa yaliyotuzunguka kwa maana ya Kenya, Zambia na mataifa mengine makubwa, Marekani na kadhalika. Nimekuwepo Israeli. Kuna mambo mengi sana ambayo si kitu rahisi kuishi uhamishoni. Si kitu rahisi kuishi kwenye taifa ambalo sio la kwako. Nyumbani ni nyumbani tu, hata kama siwezi kuongelea taifa lingine. Sasa hivi napigania uhai wa taifa langu. Kishamaliza kwa habari ya haya, basi nitakuja kuzungumza hayo kwa taifa jirani. Mimi si bahati mbaya kuzaliwa katika taifa la Tanzania. Mimi si bahati mbaya Mungu kuniita kuwa mtumishi wa taifa la Tanzania. Kuna kusudi la Mungu ambalo yamkini unaweza usilijue kwa macho ya damu na nyama na kwa ufahamu na akili na elimu ya kidunia, lakini nachokijua kuna kusudi la Mungu ambalo Mungu ameruhusu mimi kuwepo na kuzaliwa katika taifa hilo na kumtumikia Mungu katika taifa langu hili. Sababu ya kwanza ambayo nataka tufunge, cha kwanza ndugu zangu, ni hatari kubwa sana, hatari kubwa sana ya mambo yanayoendelea kama yatolewi majibu. Narudia tena, ni hatari kubwa sana ya mambo yote yanayoendelea kama hayatolewi majibu. Mlima huu naombea uko katika kingo au uko pembezoni mwa bahari. Huu mlima uko pembezoni mwa bahari.
Ukitazama hii bahari, unaweza ukaona maji yanavuma hivi, yanavuma, yanavuma. Na sehemu ambayo maji yanapiga sana au mawimbi yanapiga ni sehemu ambayo sio kina kirefu. Lakini sehemu yenye kina kirefu maji yake ni matulivu. Unapoona kuna vitu vinatokea, watu wanapiga kelele, watu wanaongea, watu wanalia, na pakawa ghafla ikafika hatua watu wakaamua kunyamaza. Hiyo hali ni hatari sana. Hiyo hali ni hatari. Ndio maana nasema lazima tuombe. Kumekuwepo na mambo mengi sana. Nilikuwa najaribu kusoma baadhi ya email zinazotumiwa kwa vijana wangu idara ya habari, kwa maana ya call center, wakanifuadia baadhi ya email. Mpaka kuna mtu mmoja akasema, kama Mungu usipobadilisha haya yanayoendelea katika taifa langu, mpaka ikafika tarehe 29 tukamaliza kila kitu kikawa hivyo, hakuna mtu anayeongelea wala kurudisha taifa pamoja. Kuanzia hapo sitaamini tena Mungu yupo, kwa sababu watumishi wameongea, manabii wametabiri, mapadiri wameongea, makanisa yameongea, mara wametoa waraka, mara wamefunga si wengine novena, mara nini, lakini hakuna kitu unachokiona kinabadilika. Kwa hiyo ikitokea hali isibadilike, sitaamini tena Mungu yupo, kwa maana sitaamini kitu ambacho tunakililia na akisikii na akibadilishi chochote. Kwa hiyo nitafundisha familia yangu na watoto wangu kujitegemea, kwamba wasitegemee mtu asiye na huruma au kitu kisicho na huruma, akamuita Mungu kama kitu. Nikaona huyu ameenda mbali sana, ni kama kukufuru. Lakini nikaelewa express yake, uchungu alionao ndani, kwamba imefikia hatua kibinadamu anazungumza mpaka anamkufuru Mungu. Ile swala nikalibeba sana ndani yangu. Nikasema, Mungu, ikiwa watu mpaka wanafikia hatua hii, wewe si Mungu uliye kiziwi wala uliye bubu wala Mungu uliye mbali sana usiyesikia. Ndipo Mungu akasema, rudi mlimani tena na tuzungumze. Na niliporudi mara ya pili nimejaribu kujizuia sana. Kwa nini? Kwa sababu ya hali inayoendelea. Kila mtu anayejaribu kuzungumza na kujaribu kuliweka taifa katika usalama na haki, imekuwa anapata madhara. Labda kwenye hilo niwasomee, nisome kitabu hapa kabla sijaendelea. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 10. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari kuanzia wa 17. Biblia inasema, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka barazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali, kwa maana wanasheria na mahakama hizo, na wafalume kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo atakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakachosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu. Huyo baba anayemsema sio baba wa dunia, sio baba yangu mzazi Mr. Samson au Bwana Samson au Lolinga. Baba anayeongelewa hapa ni Baba wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi, na aliyekupa we pumzi, na aliyekupa we kukaa hapo popote ulipo na kukupa uhai. Huyo ndo anayemuongelea. Roho wa Baba ndo asemaye ndani yenu. Na ndugu atawasaliti, ndugu atamsaliti nduguye ili auawe. Nimesikia mengi, kuna wengine wamesalitiwa na ndugu zao na wakawauza wakauawa ili auawe. Na baba atamsaliti mwana, na mwana atawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini Mwenye kuvumilia hata mwisho, hii point, mwenye kuvumilia hata mwisho. Kwa kwenye hili, huyu mtu anayesema kama itatokea hivi sitaamini Mungu yupo, nataka niwaambie Watanzania, saa ya wokovu na saa ya ukombozi imeshakaribia sana. Taifa jipya linakuja, Tanzania mpya inazaliwa. Ila tusipovumilia mpaka mwisho, tusipovumilia mpaka mwisho, saa iliyobakia na muda uliobakia ni mchache sana. Tuwe wavumilivu. Tuwe wavumilivu katika kila kitu kinachoendelea. Tuwe wavumilivu katika hata kama usikilizwi. Tuwe wavumilivu na huyu Mungu tuliyeamua kumwelekea. Saa ya ukombozi wa taifa, saa ya ukombozi wa kizazi, saa ya ukombozi wa haki, mamlaka na tawala zitakazosimama kwenye hofu ya Mungu imekaribia. Si sasa na si mbali. Lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndo atakayeyaona hayo matunda mazuri kabisa yanayokuja. Anasema ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Hatuhitaji kukata tamaa. Hauhitaji kukata tamaa kwa Mungu, huhitaji kukata tamaa kuomba. Tunatakiwa kuomba, tunatakiwa kumwelekea Mungu. Tusitumie kama wanavyotumia wao. Usitumie nguvu. Mungu atatuletea wokovu kwa mkono wake mwenyewe, si kwa majeshi, si kwa silaha, si kwa vita, bali kwa mkono wake mwenyewe. Mwanzo wa mwaka kama nyinyi ni watawala na wagombea, nilisema mambo mengi sana ambayo tayari yote yameshatukia. Bado machache tu ambayo na yenyewe yanatarajiwa kutukia ndani ya hizo siku 10 ninazoenda kuomba, kuna jambo litatokea. Nilisema mwaka huu kutakuwa na watu kukimbia nchi, makanisa, viongozi wa dini kuuawa, kutekwa, kupigwa, kuvamiwa, vyombo vya habari, wengine kuingia magerezani. Lakini nikasema jambo moja kwamba tuombee rais aliyopo madarakani. Kwa nini? Kwa sababu nikasema haitakuwa rais, rais, rais. Na nikamwambia kuna nyakati zitakuja mtaelewa maana ya fumbo hili. Na sikutoa ufafanuzi, na nikasema haitakuwa vyepesi, vyepesi, vyepesi. Lazima ifike hatua Tanzania ikubali kurudi kwenye msalaba, itubu. Na lazima ifike hatua wenye mamlaka na wenye tawala wanaoshika mihimili yote, lazima ifike hatua warepent. Hii ni saa ya kutubu na kumrudia Mungu. Si saa ya kutumia majeshi, mamlaka, mahakama na kila silaha zote za mwilini. Si silaha ya kutumia mtutu, ni silaha ya kutumia utakatifu na jina la Yesu Kristo na Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi. Mstari wa 21 kitabu cha Mathayo sura ya 10, ninyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini muwe wavumilivu hata mwisho. Muwe wavumilivu hata mwisho. Na anasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ndugu zangu, wa mama, wa baba, watoto, vijana, wazee, tuwe watulivu, tuombee taifa. Tusiende kama watu wa mwilini. Tusiende kama watu wasiomjua Mungu. Kila mmoja analipenda taifa letu na kila mmoja hili ni taifa lako. Ninaomba sana, si Mungu ananiambia si hali ya kawaida, ndio maana ameniruhusu niseme si hali ya kawaida kabisa. Kila mmoja anapiga kelele juu ya mambo fulani, haki, si utekaji, sijui watu kufa, si kupotea magerezani na kadhalika. Kila mmoja anapiga kelele. Narudia tena, si hali ya kawaida. Kila mtu anapiga kelele ile ile. Viongozi wa madhehebu, viongozi wa dini, viongozi wa imani, si mara wanasiasa sitaki kuwaongelea sana hao, si mara wanaharakati na wenyewe sitaki kuwaongelea sana. Watanzania wa hali ya kawaida, watoto, vijana, kila mmoja anapiga kelele, anapiga kelele. Ukifuatilia, ukisoma hizo comment huko mitandaoni, nimejaribu kusoma, unasoma, utasema haya ni mambo ya mitandao. Kila mtu analia.
Kila mmoja analia kwa namna yake anayoisikia. Alafu wenye kuweza kufanya hayo marekebisho au wenye kuweza kufanya hayo mambo yasitokee wakawa eti kimya tu, alafu ukaona ni hali ya kawaida. No, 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 no. Hapana, sio hali ya kawaida. Ndugu zangu, hatupambani na mwanadamu, hatupambani sijui na rais au makamu wa rais au wagombea au nini au chama chochote. Nataka kuambia sasa siri ambayo Bwana ameifunua. Hii ni roho. Tunapambana na roho. Roho. Biblia inasema roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwingia Sauli, akafanya yaliyo machukizo mbele za Mungu. Hii Biblia inasema Mungu akaufanya moyo wa Farao ukawa mzito. Mungu ni Mungu mwenye rehema sana sana. Si rahisi kabisa kwamba yote watu wanazungumza, wanalia, wengine wanapiga kelele, wengine nini, wanasema hivi, alafu pakawa kimya. Hii ni roho inayofanya kazi. Narudia tena, hii ni roho inayofanya kazi. Tukienenda kama watu wa mataifa, tukienenda kama watu wasiomjua Mungu, wote tutaangamia. Tunatakiwa kuenenda katika roho, maana hakuna mtu yeyote atakayezitimiza tamaa za mwili. Biblia inasema waongozwao na roho ndio wana wa Mungu. Vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka na tawala na majeshi ya pepo wabaya. Silaha zetu zina nguvu hata kuangusha ngome. Mimi sishauri sana hali mbaya, okay? Na sishauri sana mapambano ya kimwili, na hatuna tunayepambana naye kimwili. Sisi hapa tunamfight, we fight devil. Tunapambana na shetani. Biblia inasema shetani akamuingia Yuda, akamsaliti Yesu, akamuuza kwa vipande vya fedha. Tusipambane kimwili, narudia tena, tusipambane kimwili. Viongozi wa imani, viongozi wa dini, viongozi wa madhehebu, tusifundishe watu wetu. Sisi ni viongozi ambao ndio tumeshikilia taifa. Wakati wa kwanza kabisa elimu zilikuwa zinafanyika makanisani. Kila kanisa lilikuwa lina nasara ya shule. Hospitali zilikuwa makanisani. Hospitali nzuri zote zilikuwa zinapatikana mission. Watu wengi, viongozi wa miaka waliozaliwa miaka 60 kurudi nyuma hapo, wengi wamezaliwa kwenye hospitali za mission, ni hospitali za makanisa za dini. Shule nzuri zilikuwa za dini. Hata mpaka leo shule nzuri ni Santi nani nani, Santi Joseph na nani, hizo shule za Roma. Kwa huko ndo kuna kanisa. Kanisa linahusika na jamii. Kanisa linahusika na amani. Kanisa linahusika na utulivu. Kanisa linahusika na kulishikilia taifa. Kanisa linahusika na ushauri na kutuliza vita vya mataifa. Natamani Biblia iinuke Tanzania. Natamani Biblia ihubiriwe Tanzania. Hizi ni nyakati za mwisho. Nitasoma kwenye kitabu cha Luka alafu nitakuwa nikimalizia. Kitabu cha Luka kinasema, Luka sura ya 21, Luka sura ya 21 kuanzia mstari ule wa 5 nitasoma kwa haraka. Biblia inasema, na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema, haya mnayoyaona au haya mnayoyatazama, siku zinakuja ambapo halitasaliwa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Kuna falme hazitasalia, zitabomoshwa tukiwa watu wa rohoni. Wakamuuliza wakasema, Mwalimu, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye. Maanake wengi sasa hivi kumekuwa na wahubiri wengi. Leo kuna manabii wengine wanaongelea mpaka kuchinja mpaka nini, huko sitaki kuongelea, lakini kumekuwa na viongozi wengi. Sisi wa dini tunawachanganya watu katika imani. Huyu anatabiri hiki leo, huyu anatabiri hiki, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, na wote tuko ni viongozi wa kiroho, na wengi wote majina yao ni yale yale, si manabii, mitume na nani.
Mpaka leo tunaonekana sisi hatujielewi. Leo tunaonekana yani tunadharaulika Wakristo leo. Nataka niwaambie tunadharaulika sana. Hatujielewi. Huyu leo anatabiri sijui uchaguzi hivi. Leo huyu anatabiri oh sijui kutakuwa na hiki. Leo huyu anasema tunaenda, mwingine anasema tunatiki. Mwingine anasema oh sijui hakuna uchaguzi. Mwingine anasema hivi, mwingine anasema naona hivi, mwingine naona kufa huyu atakufa, mwingine naona sijui nani amekufa. Sasa tunachanganya kitu kinachoitwa imani. Viongozi wa dini, ndugu zangu, kanisa linatakiwa kurudi kwenye toba. Kanisa linatakiwa kurudi kwenye mstari wa Yesu Kristo. Kabla hujatoka kuzungumza chochote, je, ni Mungu yuko ndani yako anasema? Ni Roho Mtakatifu amesema? Leo tunachanganya watu. Leo tunadharaulika. Ndio maana hatuheshimiki. Ndio maana hata ukisikia kiongozi mwenzako ametekwa, sio amemini, amevamiwa, watu wanasema aka mimi bwana sitaki kuhusika. Lakini huo ni mwili wa Kristo. Mtume Paulo anasema nisalimieni Priska aliyekuwa tayari hata kufa, aliyemfungwa pamoja nami katika Kristo. Mwili wa Kristo unapovunjika kidole, viungo vyote vinaumia. Unapomuona kiongozi mwenzio wa kiroho au wa dini au wa dhehebu anatendewa matendo mabaya, manake sio huyo, ni mwili wa Kristo unadhalilika. Iteteeni Injili. Biblia inasema mteteeni Yesu ninyi mlio askari, maana vita ni vikali. Nasema mteteeni Yesu ninyi mlio askari, maana vita ni vikali. Tunaishi nyakati za shetani ambapo ameinua vita ni vikali sana. Tunatakiwa kuutetea mwili wa Yesu Kristo. Tunatakiwa kumtetea Yesu. Kwa hiyo kiongozi wa kiroho, kiongozi wa dini, kiongozi wa kidhehebu, kiongozi wa kiimani, ni vyema tusijichanganye, tunajichanganya wenyewe. Leo huyu anatabiri hiki, leo mwingine anaonekana hivi, leo mwingine anaonekana anasapoti hiki, leo mwingine anachukua fedha za waumini anafanya hiki, mwingine anasapoti mpaka mambo ya kisiasa, mwingine ni si vibaya, maana kuna hata Daniel alikuwa mwanasiasa, hata Yusufu alikuwa mwanasiasa, alikuwa mwaziri. Lakini kuna hali fulani ambayo tunatakiwa kumwomba Mungu sana. Biblia inasema, akamwambia mambo nini yatatokea? Akasema wengi watakuja kwa jina langu wakisema wao ndio, yani mimi ndiye, kwamba wao ndio Kristo, mimi ndiye. Tena majira yamekaribia, basi msiwafate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, ndio kitu kinachoendelea, vita na fitina. Leo fitina haiko tu kwenye vyama vya siasa, haiko tu kwenye vita kwamba ni fitina kati ya wanasiasa na vyama pinzani au vyama, hadi kwenye chama tawala fitina ni kila mahali, mpaka makanisani, viongozi wa kiroho, viongozi wa madhehebu, viongozi wa dini, viongozi wa kiimani, fitina ni kubwa ndani ya kanisa, uovu, fitina. Msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho uwaja upesi. Biblia inasema kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Umeona? Tayari unashangaa hata wao watawala kwa watawala, watawala wenza, unashangaa wanagombana wao kwa wao, na ukweli usiopingika. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele za masinagogi na kuwaua magerezani. Umeona? Watawakamata na kuwauzi na kuwaua magerezani. Kwa hiyo haya mnayotokea, unaona wengine wanafungwa magerezani, wanakamatwa, wanauawa, wanatekwa. Ni mambo ambayo Biblia ishayazungumza, sio mambo ya leo na sio Tanzania tu, mahali mahali watawaua, wengine watawatupa magerezani. Mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali, wafalme maana yake mbele ya maraisi, au maliwali kwa maana ya mahakimu au wanasheria au majaji au mahakama na kila kitu, kwa ajili ya jina langu. Na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kuto kufikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywani Nitawapa kinywani na hekima. Umeona, anasema nitawapa.